Asante sana kwa majina, ni kama vile nilivyosema ni Francis Njoroge Njoku ama Njosh, na niko na furaha sana. Tulivyoambia tulianzia kule Rongai, sasa tumekuja public participation ya Nakuru East and West na imekuwa mzuri sana. Tumekuwa na stakeholders wa football, tumekuwa na coaches, tumekuwa na team managers na tumekuwa na some players ambazo wanatoka kwa zile teams ambazo ziliregister. Nafurahia sana kwa sababu ile turnout imekuwa baada ya sisi kutangaza iliongezeka. Kuna teams ambazo zilikuwa zimeregister lakini forms hazikuwa zimefika kwa ofisi. Nataka kutangaza kuwa tunaendelea kuzi compile na tutavalidate wakati tunatoa fixtures. Kwa hivyo tuko na furaha sana kuona hii Governors Cup itafanyika na imekuwa reality, kwa sababu hii Governors Cup imekuwa ikipangwa na serikali nyingi sana, lakini serikali ya Governor Susan Kihika ndio ya kwanza Nakuru County kuanzisha Governors Cup na kukuwa serious na implementation yake. So mimi nataka nichukue nafasi hii kushukuru FKF, kushukuru stakeholders wa teams, kushukuru wale watu ambao wanapenda mpira na wale watu ambao pia wanapenda gavana wetu Susan Kihika kwa kujitokeza ili kukuja kuhakikisha huu mchezo ama hii tournament itafaulu. So nataka kuambia watu wale ambao wanatazama, kuambia kwanza wasipeane pesa kwa mtu yeyote. Governor amelipa kila kitu, amelipa pesa ya ref, ya wale refers ambao wata officiate matches, amelipa venue markings, atanunua hata maji. Mambo yote governor amefanya. Kwa hivyo ni watu wa Nakuru, wale wachezaji, wale grannies, wale wasichana wetu wajitokeze ili kucheza, lakini hakuna pesa yoyote ambayo inapatianwa. Na mimi ningetaka kusema hivi, nimeangalia mitandao, tunaona watu wengine wakisema ati governor 1 million ni kidogo sana. Tunataka kuambia hata hao pia wako na position. KEROCHE ni seneta wa Nakuru. Kwa nini tuoni tournament yake? Na tunajua mshahara wake ni kubwa sana. Tunajua analipa pesa mingi sana. Na tunajua pia ako na wafanyikazi ambao hajawalipa hata mshahara. So sisi tunasema hivi, watu wawache kuleta siasa kwa Governors Cup. Governor amefanya jambo nzuri sana kwa watu wa Nakuru, na mnajua michezo inashikanisha community zote. Michezo haina ukabila, michezo haina mambo ya chama, michezo haina uadui, inaleta watu wote pamoja. Kwa hivyo nataka kushukuru Governor Susan Kihika na kuambia senator ambaye analipa bloggers kujaribu kuchafua jina ya hii tournament akome. Akome kabisa, ama ni aje? Tunataka akome, sisi tunataka tucheze, watu wapate hiyo. Mmesikia kutakuwa na scouters, wale watu wanakuja kuangalia wale vijana ama wamama ambao wako na talent, au wataenda kuchezea vilabu mbalimbali hapa Kenya na hata ng'ambo. Kwa hivyo hii sisi tunaichukulia ni kazi, kwa sababu sisi kazi yetu kama department ambaye tumepewa na gavana wetu Susan Kihika ni kuhakikisha ile talent tumeigeuza kuwa ya riziki. So asanteni sana kwa wale ambao wameendelea kuparticipate. Tumesema fixtures tunaanza kutoa next week tarehe 16 tutakuwa na mechi zetu za kwanza across the county ya Governors Cup. Asanteni sana.
Asante. Majina ni Francis Oliele, mimi ni chairman, mwenyekiti wa Football Kenya Federation Nakuru County, na leo nina furaha sana. Tumekuwa na ile public participation ya tournament ambayo tumeletewa na governor wetu wa Nakuru County, Madam Susan Kihika, vile aliahidi na kweli ametimiza. Tulianzia Rongai na sasa tumekuwa hapa na timu za Nakuru Town East na Nakuru Town West. Tumejadiliana pamoja na tumepata maoni yao na tumepata input yao katika mambo yote ambayo tutafanya. Ningependa tu kama kwa niaba ya Football Kenya Federation kuhakikishia timu zote kwamba tutahakikisha kwamba kila kitu kinafanywa kwa utaratibu na pia tutakuwa na scouting katika hii tournament na tournament itarun kwa utaratibu ambao unafaa. Tunataka sasa tushukuru Madam Governor kwa kutuletea tournament, na sisi kama Football Kenya Federation kazi yetu ni kuorganize football in this country na ku make sure that football inaendeshwa kulingana na sheria. Kwa hivyo vile hii tournament imeaffiliate kwa FKF itaendeshwa kwa utaratibu wa sheria, na sisi tuko hapa kwa niaba ya timu zote na kuhakikisha timu zetu zinafaidika. Kwa hivyo kitu ya maana ni kwamba timu zetu zitafaidika kwa hii tournament, players wetu watafaidika, macoach wata exercise kazi yao na passion yao. Na kwa hivyo basi tukiweka hii mambo yote pamoja tunasema Mtu yote ambaye anajaribu kupinga hii tournament na kujaribu kuidunisha, huyo kwa hakika ni adui ya football, na mimi kama kiongozi wa football siwezi kubali mtu yote ambaye anapinga jambo ambalo linafaidi watu wa mpira. Kwa hivyo tunaomba sana mtu yote ambaye anataka kupanga mambo yake ya mpira, sisi tumemkaribisha, lakini kwa sasa tuko na tournament ya governor ambao ndio tournament kubwa zaidi tangu mpira wa Nakuru uanze. Hatujakuwa na tournament kubwa kama hii, na tunajua kupitia kwa hii tournament vijana wengi watapata riziki yao. Kwa hivyo tunashukuru sana na kusema tunashukuru department ya sports kupitia kwa CEO wetu Njosh kwa kazi nzuri ambao wanafanya, uhusiano wao mzuri na wanasoka. Tumeona hapa engagement nzuri, kila mtu anaongea, anajiexpress. Tunaona hata watu wa mpira wako na uhusiano mzuri sana, vijana wako na uhusiano mzuri na ofisi ya governor, wamekuja pamoja. Tunasema at least tunafanya for the first, tunafanya kazi pamoja. Hiyo ndio ushirikiano ambao tunataka. Kwa hivyo going forward, sisi tunasema kwamba hii tournament tuko focus, inachezwa, tukienda kucheza final December, watu wapate zawadi zao. Zawadi ni 1 million kwa mshindi kwa both genders, na sio tu 1 million. Hii tournament kila ambacho watu wengi hawajajua, in between kuna a lot of expenses ambazo governor amefanya. Ni tournament ya milioni nyingi kwa sababu kuna mambo ya payment ya referees, mambo ya kununua mazawadi, mipira na vitu kama hizo. So there's a lot of money ambayo imewekwa kwa hii tournament, na tungependa mtu yote ambaye anakuja kukoroga hii tournament, kwa sababu huyo ni mtu ambaye hana nia nzuri na soka yetu ya Nakuru County. Thank you.
Yes, asante sana. Mimi naitwa Councillor Joel Nyandieka, coordinator ya governor. Nashukuru siku ya leo tumekuwa na mkutano mzuri sana, na hii ni kuleta wamama na wazee pamoja ili ndio mazoezi yafanyike. Lakini kuna kitu nataka niambie Miss Pima. Hii pima sio ya mpira. Pima ni pombe. Aenda apime pombe, lakini asikuje kupimia kitu kinaitwa mpira. Secondly, hii mechi yenye gavana ametengeneza, I recall when I was here, tulifanya ile regime ililipa 30,000 the winner. Now madam ameleta 1 million, na sio 1 million, hii ni 1 million ni ile kasi. Ile ingine ametoa it is more than 3 million. So tushike hii kitu proper. This is a program yenye imeleta vijana pamoja. Tuko na vijana wenye ile mkono wanakimbia usiku na whatever, wameleta yote pamoja. Ile uishi yenye watu wanakimbia saa hii, kijana akiingia kucheza huwa anasahau mambo ya kufanya uhalifu. So tunashukuru madam na usikilia sisi hapo na sisi tunausikilia hapo. This kind of initiative tumefanya. Tuwache siasa, tuwache siasa. Hatuna kiongozi mwingine kama madam. Nashukuru sio Jos. Kwa sababu hii kitu yenye amefanya, kama sio hatungekuwa na CEO mzuri mwenye ana advise the governor, hatungefika pahali tuko hapa ndani. Na governor tunakuambia because we are heading ahead. Ukimaliza hii tena fikiria another initiative ya watu ili tupigie kura. So tunakuhitaji na tunataka. So our final word, governor two term. Governor two term. Hatuna la kusema. So thank you very much. Na CEO, pelekea governor salamu yetu, waambie watu wamefurahia. Na tunataka hii kitu ikiisha mzuri, tuseme ya kwamba siasa ya huko na siasa ya hapa hakuna, lakini sisi tunapenda governor mpaka tumalize na atarudi. Na pima, narudia, nisipima. Ende upime Keroche, lakini usikuje ukapima hii mchezo governor ametengeneza. Thank you very much.
Kwa majina ni Beatrice Auma. Mimi kukuja kwa hii mkutano nimeshukuru sana kwa sababu hii mkutano imeshika watu wote, imeshika watu wa East, imeshika watu wa West, imeshika Nakuru County. Tunashukuru na tutake mtu mwenye anapinga hii mpira yenye tumeletewa. Kwanza mimi nilikuwa na pressure mingi sana tangu nianze kupiga mpira, sasa niko na mwezi 3. Hii kenye governor alileta, nimepona na simezi hata hizo madawa. Tukisikia mwenye anapinga hii maneno, tunamuomba Mama Pima, tunakuomba wewe ni mama mwenzetu, wacha sisi tuendelee na governor Mama Susan Kihika, na Mama Kihika tunampea tu term. Na tunakuomba wache hii nafasi, ni nafasi yetu sisi kama wamama. Usituambie ati milioni 1 ni kidogo. Hiyo ndio ametoa na kwa roho yake, na tunashukuru kwa sababu bila hiyo, bila hata pesa tumepona sisi wamama. Na tunasema ni asante Mama Kihika.
Tuko ndani yako na tuko nyuma yako na tuko na kila kitu, kutoka kwa watoto, kutoka kwa nani, mtu yeyote mwenye ako na kura, tunakuomba pigia Susan Kihika kura na pite na ongoze kaunti ya Nakuru na tuendelee. Na sitasahau na Njosh, tunakushukuru kwa sababu ya hii kitu, uendelee na Mungu awabariki sana na hii kikao yenu yote, na tunasema ni asante. Madam two term.